Hali gani mpenzi msikilizaji, karibu tuendelee katika simulizi yetu ya mwisho kabisa ya Bibi Shonaiza, ikiwa ni msimu wa mwisho wa season 1. Ila tusiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili tuwe wa kwanza kupata season ya pili, yani msimu wa pili. Tunaendelea pale tulipoishia. Ni sauti yangu Leylath Mboya. Maongezi yakaendelea kama kawaida na Janet akajitambulisha wadhifa wake. Mimi ni wakili, lazima tumfunge huyu mwanaharamu. Janet aliongea kwa hasira, moyoni mwake alimchukia Patrick. Hapana Jay, namjua vizuri Patrick, ana mtandao mkubwa, atakuua bebe wangu. Nami pia, please, nakuomba tuangalie maisha yetu, hata ikiwezekana tukaishi nje ya nchi, tukae mbali naye. Janet akacheka tu. Katu hakujua kama kuna viumbe vilivyokuwa vikiogopwa moyoni mwake. Aliapa kumfuatilia na kumchunguza Patrick kwa ukaribu bila kujua hatari iliyokuwa karibu yake ama iliyokuwa mbele yake. Laiti angelitambua hilo, basi angelifanya kama vile alivyoambiwa na Zuberi. Lakini usilolijua ni sawa na usiku wa giza, walisema wahenga hapo zamani za kale. Dar es Salaam, Masaki. Zuberi mwenyewe alipagawa kwa bonge la jumba lilokuwa akiishi mwanamke yule. Kama ni pesa, alikiri Janet alikuwa nazo zaidi ya alivyofikiria. Alikuwa ni tofauti na Janet wa kijijini, ila alichoshangaa mwanamke huyu aliishi peke yake na msichana wa kazi tu pamoja na walinzi pekee. Hii ilimshangaza sana Zuberi, ndipo Janet ilipomlazimu amsimulie historia ya maisha yake, historia iliyomsisimua na kuumiza pia. Nasi hatuna budi kuifahamu historia hiyo kwa kurudi nyuma miaka kadhaa. Miaka 15 nyuma, Dar es Salaam. Ilikuwa ni asubuhi yenye manyunyu madogo madogo. Baadhi ya watu katikati ya jiji walionekana ni wenye haraka, ama kwa kuwahi makazini au kukwepa manyunyu yenye kutia kiubaridi mwilini. Ilikuwa yapata saa 2 asubuhi. Nilikuwa miongoni mwa watu hao, lakini tofauti yangu nilikuwa nimejibanza kando ya duka moja la Muhindi ambalo lilikuwa bado halijafunguliwa. Labda kutokana na kamvua hako ndio kilichosababisha Muhindi huyo kuchelewa kufika kibaruani kwake. Nilijiinamia chini huku kuku zikinishika kwa mbali. Kuku zilikatika pale nilipohisi kuna mtu amenigusa begani. Niliponyanyua macho yangu, nikastaajabu na kupigwa na butwaa baada ya kumwona yule Muhindi akiwa amesimama mbele yangu akinitazama kwa jicho la matamanio. Yule Muhindi akanisabahi kwa Kiswahili chake kisichoeleweka. "Jambo binti?" aliniuliza yule Muhindi, huku sasa akiniangalia kwa macho ya kuuliza, umekaa hapa? Yaani, kwa nini umekaa hapa? Lakini hakuthubutu kuitoa sauti yake, jicho la tamaa lilificha. Si jambo, niliitikia huku nikinyanyuka taratibu kumpisha yule Muhindi afungue duka lake. Wewe hapana, ondoka, mvua bado nyesha, aliniongelesha yule Muhindi ili kuonyesha utu kwangu. Kweli muda huo mvua ilizidi na ilikuja na upepo mkali iliyopeperusha mvua kuja maeneo yale na kufanya nianze kuloana. Iliambatana na radi, niliogopa. Nilichuchumaa, nikaweka kichwa changu katika magoti yangu. Wewe toto, iko ingia huku dukani, utonyeshewa? Muhindi yule alizidi kunikirimu huku akifagia. Sikujiuliza mara mbili, nikajitoma ndani. Cha ajabu, kitendo tu cha mimi kuingia ndani, aliacha kufagia na kubana mlango. Akanifuata pale nilipo, uchi ukionekana wazi wazi. Nilitetemeka nikilia, huku nikimwomba asinifanye anataka kunifanyia. Nilichelewa. Akalirarua gauni langu kwa kulichana.
Akanibana madhubuti na kuanza kuniingilia kwa nguvu bila hata ridhaa yangu. Muhindi yule alikuwa na maumbo makubwa yaliyochana maumbile yangu. Sijui hakuwa na mke, alikuwa katawaliwa na ugwadu, bila kujali kilio changu, bila kujali maumivu niliyoyapata. Aliendelea na ukatili wake mpaka aliporidhika. Akaniacha tena kwa kejeli. Akaniacha tena kwa kejeli nyingi. Ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kufanya mapenzi. Akanifukuza tena bila hata huruma, bila kujali mvua inayonyesha, bila kunistiri. Nikaenda nyumba ya jirani kukaa mpaka mvua ilipokata. Nikaendelea na safari huku nikichechemea na maumivu makali yakinicheka. Sikuwa na kimbilio mimi Janet. Ningekimbilia wapi? Mpenzi msikilizaji, nadhani wanawake mnafahamu yale maumivu ya siku ya kwanza. Especially alikuwa na maumbile makubwa pia. Hakuniandaa kwa ajili ya hilo tendo, bali aliniingilia kinguvu. Nadhani mnaweza mkavuta picha nilikuwa napitia maumivu kiasi gani. Ila hasira ilinijaa kooni juu ya muhindi yule. Niliapa kumuua kwa mikono yangu, kwa kuwa ndo adhabu niliyoiona inamstahili. Nilifuata barabara ndogo ya vumbi ambayo ilikuwa imejaa maji na baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa zimetufuliwa na magari zilijaa maji na kufanya barabara nzima ijae maji. Nilitembea kando kando ya barabara kwa uangalifu ili kuepuka kutumbukia kwenye vidimbwi vidogo vidogo. Nilitembea huku kichwa nikiwa nimeinamisha chini. Si kwamba nilikuwa nikiangalia maji, la hasha, bali nilikuwa nikifikiria nini hatima ya maisha yangu. Nilikuwa mgeni kwenye hili jiji lenye kila aina ya purukushani. Sikuwa na pa kukaa, kula na hata pa kutegemea. Mimi Janet sikuwa na ndugu wala mwenyeji ambaye ningeweza kufikia kwake. Nilifikiria siku yangu itakavyokuwa. Nikakumbuka siku chache nilivyotua Dar. Nikakaribishwa mjini na kuchukuliwa kila kitu, hata nguo zangu zote zilichukuliwa. Nikabakizwa na nguo zilizokuwa nimevaa tu. Viumbe wenye jinsia ya kiume ndio walinifanyia hivi. Nikazidi kulia kimya kimya pasi na kunionea huruma. Niliendelea kutembea na hatimaye safari yangu iliishia kwenye nyumba moja ambayo ilionekana kama gofu. Ilikuwa imeezekwa mabati yaliyochakaa, tena ikiwa na mlango, haina milango wala madirisha. Ilionyesha wakaaji walishaondoka siku nyingi na kuiacha nyumba ile, ambacho ndicho chanzo cha kuzeeka kwa nyumba hiyo. Niliingia taratibu kwenye hiyo nyumba ambapo pamoja na kuchakaa ilikuwa imejaa maji yaliyotokana na kuvuja kwa mapaa yake. Nilisogea mpaka kwenye kona moja ambayo ilionekana na afadhali, nikaketi huku nikiangalia nyumba hiyo ambayo haikuwa na hadhi ya kukaliwa na binadamu mwenye uhai. Nilijiegemeza ukutani na ghafla usingizi ulianza kunipigia honi kutokana na uchovu nilokuwa nao. Niliamua kujilaza pale pale. Nilipitiwa na usingizi. Kwa mbali nikiwa katikati ya usingizi nilisikia watu wakiongea kwa sauti za kiteja. Nilijua pengine ni ndoto. Sauti zao zikamezwa na usingizi mzito. Vijana wale sita ambapo pale ndipo makazi yao walifurahi sana kuniona pale. Kwa haraka wakanivamia na kuanza kunitolea nguo, tena kwa kuzirarua. Nilishtuka kutoka usingizini, nilishachelewa. Walikuwa wamenibana hata kupiga kelele sikuweza. Zuberi, leo nahitaji unipikie. Janet akashindwa kuongea huku kilio kikimkaba, akaanza kulia. Ikabidi sasa nianze kumbembeleza, kisha akatulia. Akatamka hivyo huku akiwa anafuta machozi. Wewe tena unyamaze upike, mumeo nile, maana nina njaa. Nami nilimjibu kwa utani na wote tulicheka. Mume wangu, unataka tule nini? Kile ukipendacho mpenzi.
Janet akanyanyuka pale na kuelekea jikoni kupika, akiniacha pale sebuleni na mawazo tele. Baada ya kumaliza kula, nilimwomba endelee kusimulia ile historia yake. Janet hakuwa na pingamizi, taratibu akaufungua mdomo wake na kuendelea kusimulia. Multimedia kwenye kibarabara kidogo, huku nikichechemea. Niliazimia kupata chochote kwa ajili ya kuweka tumboni, kwani nilikuwa nasikia njaa sana. Nilitembea umbali mrefu, hatimaye nilifanikiwa kukiona kibanda kimoja cha mama ntilie. Niliingia taratibu na kukutana na mama mmoja wa makamo na kuamua kumweleza shida zangu. Sikuwa na hela ya kula, hivyo nilimwomba anipe hata ukoko niweze kupoza njaa. Yule mama kabla hajanipa kile chakula, akanipa ndoo kubwa, akanielekeza mahali wanakochota maji. Nikaenda kuchota maji ndoo tatu. Baada ya kumaliza akaniambia nioshe vyombo. Vyombo vilikuwa vingi sana, achilia mbali masufuria. Nilichoka, ila baada ya kumaliza mama yule alienda katika moja ya sufuria zake na kunichotea ukoko ambao aliumiminia supu kidogo ya nyama. Niliufakamia kama mtu mwenye njaa siku 40. Baada ya dakika zisizozidi 5 nilimaliza kula na kumshukuru yule mama. Nikaondoka kuelekea nisipopajua, huku nyuma yule mama akiniambia kesho tena niende muda kama ule. Nilitembea mita chache, ghafla wazo fulani likanijia kichwani. Nikageuka nyuma na kuangalia kile kibanda. Niliona kuliko kwenda nisipopajua wakati nilimwacha yule mama akijiandaa kufunga, ni bora nisubiri aondoke ili nikajibanze katika kibanda kile kusudi nipitishe usiku ule wenye aina yake ya kuogofya. Nikaamua kusogea pembeni ya barabara ambapo kulikuwa na mti mdogo na kuamua kukaa chini ya huo mti. Ilikuwa inapata saa 4:30 pale nilipomwona yule mama akipita upande wa pili wa barabara akiwa amebeba baadhi ya vifurushi. Alipopita tu niliamka taratibu na kuanza kuelekea kwenye kile kibanda. Nilitembea kama dakika 5. Hatimaye nilifika kwenye kibanda hiko kilikokuwa na mabati tu bila hata milango, kikiwa kimetengenezwa kwa mtindo wake. Niliingia ndani na kujilaza. Kulikuwa na mende wengi sana, ila hilo sikulijali. Nilijifunika kwa kutumia mikono. Nilijaribu kutafuta usingizi ukagoma kabisa. Nilijaribu kuyafumba macho kwa kujilazimisha, lakini haikusaidia. Janet bado aliendelea kumsimulia Zuberi historia ya maisha yake mpaka akafanikiwa kuwa wakili wa kujitegemea. Tuendelee kumsikiliza dada Janet, nini anataka kutuambia ama nini anatuhadisia. Nilikuwa nikimkumbuka sana marehemu mama yangu, Bibi Margaret Alphonse. Sikuelewa ni vipi ningeweza kuyamudu maisha bila kuwa na mama yangu kipenzi, tena katikati ya jiji ambalo sikuwa hata na mwenyeji ambaye angeweza kunisitiri pindi nitakapokuwa jijini hapa. Zuberi mpenzi wangu. Janet aliniita kwa sauti ya majonzi, nami nikamwangalia nikitabasamu na kumfariji. Kisha nikamuitikia, "Naam." Nahitaji ukalale, uniache nipitie pitie vifungu vya sheria kabla sijamwadabisha huyu mwanaharamu Patrick. Nikashtuka. Sikutegemea kusikia maneno kama yale kwa mwanamke niliyompenda, mwanamke aliokoa maisha yangu. Nikavimba kwa hasira na kutokubaliana na jambo lile. Janet, nimekuambiaje juu ya huyo kiumbe? Upende unione mimi naishi kwa raha? Usiogope mtu Zuberi. Utake usitake, Patrick nitamfunga. Nitamchunguza nyendo za maisha yake na nitamweka hatiani tu. Maskini Janet hakumjua Patrick ni mtu wa namna gani. Nikanyanyuka kwa ghadhabu, ila binti yule akanidaka mkono na kunirudisha chini. Zuberi, usiwe na roho ya kiuoga bwana, bado tupo katika Vita. Amini tutashinda sote. Tumepitia wakati mgumu katika maisha yetu mpaka unaniona naishi katika nyumba hii ya kifahari na yenye ulinzi mkali. Akashusha pumzi na kuendelea. Wakati nakuelezea historia ya maisha yangu, pengine nimepita maisha ya hatari zaidi ya wewe unavyodhani. Usimwogope mtu Zuu. Akuulie mpenzi wako Shone, akuwekee maisha yako rehani, alafu bado mwache huru. No, sio mimi. Sio mimi Janet. Patrick namjua vizuri Janet. Kama unavyonijua mimi. Nikabaki na mshangao. Unanijua mimi ni mwanamke wa namna gani Zuberi? Kwa mara ya kwanza sikusema kitu. Nikajinyanyua na kuelekea chumbani kulala. Nilipojaribu kuvuta usingizi ulikataa kabisa. Nilipocheki saa ilisomeka saa 8 kasoro. Janet hakuwa kitandani. Nikajinyanyua na kumfuata sebuleni, pia sikumkuta. Taharuki ikauvaa uso wangu. Usiku huu mwanamke huyu wa maisha wangu. Usiku huu mwanamke huyu wa maisha yangu atakuwa kaenda wapi? Nikamfuata chooni pia hakuwepo. Ikabidi nitoke nje kuwauliza walinzi kama ametoka. Jibu alonipa likazidi kunichanganya. Hawakumwona Janeti wangu. Nikajirudisha mpaka sebuleni. Sikuweza kuyazuia mawazo yangu, mawazo kukiandama kichwa changu. Nikajibwaga katika kochi. Macho yangu yakatua tena ukutani palipokuwa na saa. Tayari ilikuwa saa 9 kasoro. Zuberi my darling. Ghafla nikagutushwa na sauti tamu. Kutupa macho mbele nikamwona Janeti wangu akiwa na nguo yake ya kulalia. Ulikuwa wapi wewe? Nikauliza kwa jazba na hasira zikisomeka usoni mwangu. Nilikuwa maktaba nikisoma soma. Maktaba usiku huu? Niliuliza kwa mshangao nikikumbuka kweli sikwenda huko kukagua kwa kuwa sikuwa na wazo la kuwa mpenzi wangu. Sikuwa na wazo la kuwa mpenzi wangu atakuwa huko. Ndiyo mpenzi. Aya, tuwe tukalale. Tukajikokota mpaka chumbani. Hakuna aliyokuwa hata na lepe la usingizi. Kila mtu akiwaza yake. Mimi niliwaza iweje binti yule anisimulie kuwa amepitia maisha ya shida sana. Vipi na hizi mali? Ghafla nikashtushwa na mikono laini ikinipapasa taratibu. Zuberi mpenzi wangu, akaniita taratibu kabisa. Nikamwambia niambie mpenzi. Nadhani unatambua mimi ni wakili mzuri sana. Hivyo muda wangu wa kusoma vitabu ni usiku. Hivyo usijali usiponiona kitandani. Lakini Janet, hebu niendelezee, maana bado hali ya sintofahamu imenitawala kichwa changu. Kesho asubuhi si unaenda kazini? Zuberi, usiku huu. Kesho asubuhi si unaenda kazini? Ila si ninarudi. Niendelezee kidogo Tumai. Janet akakubali kuniendelezea. Akaanza kwa kusema. Michirizi ya machozi ilianza kuonekana mashavuni mwangu. Nililia taratibu kwa kwikwi na sikujua muda gani usingizi ulinipitia. Nilikuja kushtuka saa 11 alfajiri. Nikajinyanyua pale kwenye mti, nikajiondoa matongotongo huku nikitembea mwendo wa uchovu. Nilianza kufuata barabara ndogo iliyokuwa upande wa kulia. Sikujua niendapo, ila nitaka niondoke maeneo yale. Nilipita nyumba moja moja nikiomba kazi bila hata mafanikio. Mchana ilipofika, nilirejea kwa mama ntilie yule. Alinipokea kwa bashasha na rundo la vyombo, tena akaniambia kuna mtu anatafuta mfanyakazi. Nilifurahi sana. Baada ya kumaliza kuosha vyombo, akanipa ukoko aliyouacha. Akanipa ukoko. Baada ya kumaliza kuosha vyombo vile, akanipa ukoko aliochanganya na maharage. Kidogo nikaula kwa kuufakamia, kwa kuwa toka jana nilipokula ukoko ule sikuweza kula kitu kingine tumboni.
Sikuweza kula kitu kingine tumboni sasa. Haya sasa, Janet anaendelea kumsimulia Zuberi kisa cha maisha yake huku akipania kumfunga Patrick. Je, atafanikiwa? Nini kitaendelea? Mimi nawe tukutane katika msimu wa pili wa riwaya hii ya Shonaiza Penzi la Mateso. Ulikuwa nami Leylath Mboya, 0712 643 071 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nami. 0759427653 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana na Kiringe Ulimbo wa Simulizi. Bila kusahau mwandishi na mtunzi wa riwaya hii ni ZUBERI MARUMA. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Karibu sana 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 mpenzi msikilizaji.